Kiukweli sisi kama Dar es Salaam Young Africa hatujawahi kufika hatua ya makundi kwa muda mrefu sana. Huo ni ukweli na wala hakuna siasa. Kwenye fact, weka fact, usiweke siasa. Na malengo ya msimu huu ni sisi kuweza kufika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Hayo ndo malengo yetu ya kwanza kabisa ambayo tumeyaweka kama management, kama Dar es Salaam Young Africa. Haya ni baadhi ya maneno ya Ali Shabani Kamwe akiwa anazungumzwa mara kadhaa alipokuwa akizungumza kuhusiana na michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, na hatimaye waliweza kufanikiwa na kuweza kufika katika hatua ya makundi, lakini wamepata bonus ya kwenda katika hatua ya robo finali. Na sasa tunazungumza kuhusiana na robo finali ambayo wanaicheza Dar es Salaam Young Africa. Mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya Mamelodi Sundowns hapa kwa Mkapa, wakatoka suluhu ya bila kufungana, na mechi ya pili inachezwa mapema leo hii dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hapa tunakwenda kuiangaza mechi hii. Je, itakuwa ni mechi ya namna gani? Utakuwa nami Steven Mapunda katika Steam TV. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kulibonyeza neno limeandikwa subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kupaka makeup and simple makeup na kupamba maharusi kwa gharama nafuu kabisa, lakini wanasuka misuko ya aina mbalimbali. Kubwa zaidi, wanatoa elimu ya urembo kwa ada nafuu kabisa. Kozi ya miezi 3 kwa ada nafuu kabisa. Wanapatikana Kimara Stopover, karibu na ofisi ya serikali ya mtaa wa Kimara Stopover. Ukifika Kimara Stopover, uliza ofisi ya serikali ya mtaa wa Kimara Stopover katika jengo la Kapinga floor ya chini, utawakuta hapo Jema House of Beauty wakiwa wanatoa huduma hapo. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwapigia kupitia nambari 0656 52 70 58. Kwa kupiga namba hii ama kuwacheki WhatsApp unawapata moja kwa moja Jema House of Beauty. Karibu tuweze kuja kuitazama mechi hii ya Yanga dhidi ya Mamelodi ambayo inatarajiwa kuchezwa katika jiji la Pretoria nchini Afrika ya Kusini. Katika studio zetu tunaye Munili Duma ambaye anakwenda kutupitisha kwa kina kabisa katika mechi hii. Munili Duma, inakuwaje ndugu yangu?
E bwana, salama kabisa. Kumekucha tena, mechi bora inakwenda kuchezwa leo. Nafikiri tunapaswa kuizungumza kwa kina zaidi.
Basi hapa sisi hatuna cha kupoteza zaidi tu kwamba twende tuone ni namna gani unaweza kutupitisha katika mechi hii ambayo ni mechi ya kibabe, ni mechi ambayo ina vita ya njano kwa njano. Kwa hebu tujaribu kuiangalia mechi hii itakuwaje kuwaje.
Mechi ya kwanza iliyochezwa uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa ilikuwa mechi ya kiufundi ya kimbinu zaidi. Tunakwenda kurejea mechi ya mbinu na ufundi zaidi, lakini mechi hii itakuwa ya tofauti kwa sababu mechi ya mwisho ambayo kila mmoja anataka kufanya matokeo ya mwisho ndio yanapatikana mechi ya leo. Mamelodi wanataka kuendeleza pale ambapo siku zote wanafanya. Yanga wanataka waoneshe ubora wao, waishangaze Afrika kwamba wanatoa timu moja ya timu kubwa barani Afrika kwenye hatua ya robo fainali. Nafikiri leo ni mechi, tunakwenda kuangalia mechi ambayo kila mwalimu ataingia na mbinu bora kwa ajili ya kumzuia mwenzie. Yanga ataingia kwa mbinu ya kumheshimu. Nafikiri Mamelodi atataka kushambulia zaidi ili apate goli la mapema, lakini Yanga naona hii mechi wataingia kwa kuwaheshimu Mamelodi, kisha watashambulia kwa kushtukiza, kwa sababu sioni kama Gamondi atataka kupishana na Mamelodi kwenye mechi hii ya leo. Nafikiri kwenye mechi ya leo Gamondi namuona akienda na 4-3-3, kwa maana kwamba wakati anashambulia atakuwa na watu wawili ambao wapo mbele, alafu atakuwa na watu watatu nyuma, atakuwa na watu watano mwanzo. Lakini wakati yeye anashambuliwa, naona viungo watajaa katikati wengi kwa ajili ya kukabiliana na Mamelodi. Kwa hiyo nafikiri leo Gamondi ataenda na mbinu bora kwenye mechi ambayo anahitaji matokeo bora. Hatotaka kupishana na Mamelodi kwa sababu akitaka kupishana na Mamelodi na Mamelodi yuko nyumbani itamzuru, lakini kama ataenda kwa kuwaheshimu Mamelodi, akaenda kwa mbinu bora, naiona Yanga ikienda nusu fainali kwa sababu ana kila sababu. Ukizungumzia kikosi bora Yanga anacho, ina mwalimu bora, yani uwekezaji ambao wanawekeza haupo sawa na Mamelodi, lakini wanakuambia performance ya siku huwa inaamua mechi ya siku husika. Unaweza ukawa umewekeza zaidi, unakutana na mtu ambaye hajawekeza, lakini anakuadhibu. Tushai kuona, tushashuhudia Ulaya Aston Villa anamfunga goli 8-2 Liverpool. Sio kwamba Aston Villa amewekeza na alikuwa na kikosi bora kuliko Liverpool, lakini performance ya siku husika inaamua mechi husika. Nafikiri leo Yanga anatakiwa aende kwa kuheshimu. Kama urejeo wa Pacome Zouzoua utakuwepo na urejeo wa Khalid Aucho, nafikiri eneo la kiungo litakuwa salama sana, lakini Yanga kurejea kwao hawa watu kusiwafanya wakajaa na confidence kwamba kwa sababu mechi ya kwanza hawa watu hawakuwepo basi tushambulie kwa sababu hawa watu wapo uwanjani. Nafikiri waende kwa heshima ile ile ambayo waliwekea heshima mwanzo kama itatokea watapata goli la mapema basi walilinde, kwa sababu hata sare kwao itakuwa ina manufaa, lakini wasifunguke kwa kutowaheshimu Mamelodi, kwa sababu wakisema wapishane, Mamelodi wana wachezaji wazuri na tegemea leo hii Mamelodi watakuwa na urejeo wa Themba Zwane, mtu mzuri sana kwenye kushambulia, mzuri kwenye kutengeneza mashambulizi, anaenda kuongeza kitu kwenye safu ya ushambuliaji ya Mamelodi. Kwa hiyo safu ya ulinzi wa Yanga leo hii inatakiwa kuwa makini sana nao watu. Themba Zwane akiwa uwanjani, Marcelo Allende anakuwa sio yule aliyocheza mechi ya kwanza, ana flow. Wakati Themba Zwane anaingia katikati, Marcelo Allende huwa anaenda pembeni, anaenda kusumbua mabeki wa pembeni. Wakati Themba Zwane akienda pembeni, basi moja kwa moja Marcelo Allende unamkuta kwenye eneo la namba 10 akisubiri crosses zitakazopigwa na nani, na Themba Zwane. Wakati huo huo wakina Mudau wanakuwa wamesogea mbele kama wing back. Kwa hiyo nafikiri safu ya ulinzi ya Yanga leo hii inapaswa kuwa makini sana kuliko hata mechi ya mwanzo, kwa sababu leo hii Mamelodi ataenda kufungua booster ambazo mechi ya mwanzo alizifunga. Safari hii anaenda kuzifungua kwa sababu anataka ushindi, anajua sare aina yoyote ile inakwenda kumtoa kwenye mashindano. Kwa hiyo kama Mamelodi anataka kufunguka, Yanga asifunguke, yeye atengeneze nafasi, isipokuwa nafasi zitakazokuwa zinapatikana wazitumie, waache kutotumia nafasi. Ili swala la kutotumia nafasi, mwisho wa siku ukipata nafasi moja ukashindwa kutumia, mwenzio akipata moja kwazibu, mechi imeisha. Hii mechi ya mwisho, mechi ya maamuzi. Kwa hiyo nafikiri Yanga watakiwa waende kwa ajili ya kutumia nafasi ambazo watazipata, wakati huo huo wanaheshimu Mamelodi, wasifunguke kwa kutaka kupishana na Mamelodi. Na Gamondi nafikiri ataenda kwa mbinu nzuri, ambapo mimi leo naamini kama Aucho anarejea, kama Pacome Zouzoua anarejea, kama Yao Yao anarejea, nafikiri moja kwa moja namba 9 leo anayotakiwa kumwanzisha Kennedy Musonda, amweke kwa apumzishe Mzize, kwa sababu Mzize na Musonda ana experience na mechi kubwa, ashacheza mechi kubwa mara nyingi. Kwa hiyo naamini akicheza Musonda pale mbele, pembeni yake akawa na Pacome Zouzoua na Maxi Mpia Nzengeli, wakati nyuma yao akiwa Aziz Ki, kwenye kiungo kutaongozwa na Mudathir Yahya, Khalid Aucho, itakuwa bora sana. Wakati kwenye safu ya ulinzi Yao Kouassi, Joyce Lomalisa amekuwa akifanya vitu bora, tunamuona Baka atakuwa kwenye performance. Anapaswa kuchagua mtu mmoja kati ya Jobu na Mwamnyeto, mmoja amsubiri mwingine nje ili aweze kutengeneza combination nzuri ya eneo la ulinzi. Baka no doubt anakwenda moja kwa moja kwenye kikosi. Nafikiri pia anapaswa kwenda na Jobu kwenye mechi hii kwa sababu Jobu ana tenki la kutosha. Baka anaweza akamtuma Jobu, Jobu anaweza akamtuma Baka. Mwamnyeto anakuwa mzito huku muda mwingine kwenye maamuzi. Mechi kama hizi huhitaji beki anaye delay kwenye maamuzi wakati mwingine. Kwa hiyo nafikiri Diarra no doubt amekuwa bora siku zote, anaanzisha mashambulizi panapotakiwa kuanzisha mashambulizi, ni magolikipa wa kisasa, sweeper. Leo hii tunaenda kuendelea kuona karata ya magolikipa wote ambao ni masweeper. Ukifanya shambulizi kuwa makini kwamba muda wote golikipa aliyopo upinzani anaweza akaanzisha mashambulizi. Williams amekuwa hivyo bora kwenye kuanzisha mashambulizi, anatumia sana kupiga mipira pembeni ili mawinga wa timu pinzani timu yake waende wakashambulie. Diarra pia amekuwa hivyo, pale penye shimo anapiga. Kama mpira itakuwa inafika kwa wakati kwa Khalid Aucho, Maxi Mpia Nzengeli na Pacome Zouzoua watakuwa kwenye maeneo ya hatari. Nafikiri itakuwa hatari zaidi kwenye lango la Mamelodi kwa sababu Pacome Zouzoua 1v1 yuko bora na sanaa ya kufunga, ukimwachia nafasi ana uwezo wa kupiga. Maxi Mpia Nzengeli ana tenki la kutosha. Kwa hiyo nafikiri tunaenda kuangalia mechi ambayo kila mmoja atataka kuonesha yeye anataka mechi. Kwa hiyo nafikiri Mamelodi ana wakati mgumu zaidi kuliko Yanga kwenye mechi ya leo. Sitoshangazwa wala kwangu mimi haitokuwa maajabu kuona Yanga Africa anaenda nusu fainali, kwa sababu naona Yanga ana kikosi kizuri, anacheza vizuri. Kwa hiyo binafsi mimi kama nikisema niweke asilimia, nampa Yanga 60% kufika nusu fainali.
Hivi ndivyo anavyomaliza Duma Munili, anakuambia kuwa anaiona Yanga ikiwa na nafasi kubwa zaidi ya kwenda nusu fainali na hatoshangazwa kwa kile ambacho kinaweza kikatokea pale Yanga anapofuzu kwenda hatua ya nusu fainali, na akisema atoe mizania ya kuweza kuweka katika asilimia, anasema Yanga mpaka sasa 60% ni za kwake za kwenda hatua ya nusu fainali. Haya ni baadhi ya maoni na pamoja na analysis ambazo mbalimbali ambazo amezipitisha Munili Duma kupitia mechi hii ambayo tunakwenda kuiona muda si mrefu katika jiji la Pretoria nchini Afrika ya Kusini. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza hapo, litakuja neno all, bonyeza hapo. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari na uchambuzi mbalimbali wa kimichezo ambao tutakuwa tunauleta ndani ya Steam TV. Muda wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda katika Steam TV. Hadi wakati mwingine, asante.